Nilipoteuliwa kuwa waziri wa kilimo, wakamteua mbunge hapa, Mheshimiwa Rais akamteua kuwa naibu waziri wa kilimo, Innocent Bashungwa. Kwa hiyo akawa ni naibu wangu, mimi nikiwa bosi wake. Sasa mambo haya kule tulikuwa tunakaa kama backbenchers wote, sasa tumekuwa, mimi nimekuwa waziri, yeye naibu wangu. Nimefanya naye kazi kwa kipindi kifupi, kutokana na uwezo wake wa kufanya kazi vizuri, Mheshimiwa Rais akamwamini akampandisha kuwa waziri wa viwanda na biashara. Hapo vipi? Hapo vipi? Mambo si safi bwana. Wewe angalia katika nchi hii tuna mawaziri 21 kati ya wabunge 395. Hasa katika 21 na wakweli yupo. Kuna haki ya kujivunia. Wilaya nyingi Tanzania ziko zaidi ya 135 hazina mawaziri, nyinyi mnayo. Sasa unakuwa na dhahabu alafu unataka uitupe, inawezekana? Haiwezekani. Utakuwa una akili sawa sawa, uongo kweli? Lakini nimefarijika kusikia kwamba kwenye uchaguzi huu mmeamua jina lake kule kwa wajumbe lilieleweka vizuri, si ndio? Likaeleweka vizuri, akapita. Vikao vya wilaya, vya kamati ya siasa vya wilaya, vya mkoa mpaka ngazi ya taifa vikamuelewa vizuri, vikarudisha jina lake, ameteuliwa kuwa mgombea wa jimbo hili. Uongo kweli? Nataka niwaambie hongera sana, mmefanya vizuri sana.